Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana na kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz, yani familia, marafiki, ndugu na jamaa. Yaliyokuwa yanaendelea jana usiku yanafurahisha. Ukiambiwa yajayo yanafurahisha, sasa ni haya. Diamond aliingia kivyake kwenye hafla hii, ZUCHU naye aliingia kivyake. Ukitazama umbali ambao yupo Diamond na marafiki zake na umbali ambao yupo ZUCHU na marafiki zake, unaweza ukashangaa. Hii ni nyimbo ya majibu ambayo Zuhura ameamua kumjibu Diamond Platnumz kama mpenzi wake. Nyimbo hii bana, naona watu walikuwa na vibe kinoma noma, lakini ZUCHU vibe lake lilikuwa limezidi kwa sababu nyimbo hii ilikuwa inamuhusu yeye mwenyewe. Ukiangalia kulia utamwona ZUCHU, ukiangalia kule kushoto utamwona Diamond, katikati utamwona ni Haji Sunday Manara, Mama Dangote anaongezeka huku kwa Juma Lokole na Esma nao wamecharuka, Zeni Romy Johnson na Barnaba nao wanasogea. Yani it is a simple party, yani hii party iko on fire. Ukiongezeka na wewe maisha yanaendelea jamani. Hebu utazame moja ya video hii ambayo inasemekana ni majibu ya Zuhura aka ZUCHU kwenye akimjibu kipenzi chake ambaye ni Diamond Platnumz. Party hii jamani ilikuwa ni nzuri, walienjoy watu, watu wamemwagilia moyo, watu wamefurahisha moyo, watu wamefurahisha mili yao. Mili ya jaganda jamani, inabidi tu tunafurahisha mili zetu mara moja moja, sio mbaya. Tutazame moja ya majibu ambayo inasemekana ni ya Zuhura kwenda kwa Diamond Platnumz. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Mnanichukia bure, kupendwa ni damu ya we Dangote, tavimba mjikere nalingana sawa yangu, mtakufa kwa kiherehere, aliyenipa ni Mungu. Mtakufa kwa kiherehere, aliyenipa ni Mungu. Mtakufa kwa kiherehere, aliyenipa ni Mungu.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo watu wengi wamekuja wakaendelea kuizungumzia sana, wakazungumzia kinoma noma. Moja ya video ambayo wadau wameandika komenti zao nyingi ni hii hapa, lakini huyu alikuja akasema hivi, Lokole anacheza upande wa wenzake. Lokole huyu, wimbo unaitwaje jamani huo? Lakini ila ZUCHU ana tabia mbaya, anatia aibu sana jamani, kuvaaje hiyo fulana? Inaonekana Diamond ni mbahili kumnunulia mwanamke wake nguo ka, lakini Zuhura kaachwa. Cheki anavyotoa stress jamani. Hayo ni maumivu tu ya kuachwa jamani. Nilivyoambiwa kama Zuhura kaachwa na Mondi nilicheka sana. Lakini wakati wa wanamuziki wenzake wakiwa wanasherehekea harusi na mtoto wa rais huko wasanii wakicheza disco vumbi, leo ndo nimeamini pumba zipo wapi, mchele upo wapi. Lakini huyu hapa Uswahili tu na huo ndio uhalisia wa hiyo familia, mengine wanaiga tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema Zuhura kama namuona anavyojishebedua, kumbe yote hayo ni maumivu ya kuachwa. Diamond hana hata muda naye. Hebu tazama Diamond ambavyo anaenjoy na kina Manara huko. Zuhura anarukaruka ili kila mmoja amtazame wapi. Lakini dada Zuu kama ugomvi vile, lakini uswahili uswahili tu. Msitupostie haya maupuuzi yenu. Zuhura umeachwa. Lakini yani Haji Manara kila aina ya mziki yeye akicheza anavimba tu, akaweka emoji za kucheka, sijui anajikutaga yupo dunia ya ngapi jamani. Lakini hapa basi shobo zima mua huo jamani. Sasa ZUCHU jamani ndo kavaa nini jamani? Lakini watu wanaishi jamani. Huyu hapa alikuja akasema na huyu Bino hakosekanagi kwenye shughuli, anapenda shughuli huyu Manara kama anacheza da kugumu ya Mario. Manara wewe, Manara de, unacheza kama da kugumu de. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, niwaambie ukweli, ZUCHU kaathirika kisaikolojia, analazimisha furaha hapo na ukoo mzima wa WCB ni wanafiki, wanafiki, wanafiki na tena. Yani Ningekuwa ni mimi ningefocus tu na mziki, mapenzi na mwachia Square. Duh. Familia ukoo mzima ni wanafiki. ZUCHU ameathirika kisaikolojia. Ila ukitazama moja ya video hiyo, unajua watu wenye stress, alafu anataka kuaminisha watu kuwa hana stress, inabidi anarukaruka kila mmoja akuone, ili kila mmoja ajue kuwa upo happy, una furaha, una kitu ambacho kinakusumbua. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu huyu akasema, kwa hiyo kuna ukoo unaitwa WCB, wanafiki umejuaje? Au wewe ndio mke mkubwa unamjua Simba? Acha wivu. Kwa nini una ushahidi? Kwani una ushahidi kwamba walikuwa wapenzi? Lakini huyu akaja akamjibu, umerudi tena kukomenti kwenye komenti yangu, hujasahau kilichokutokea wewe, endelea. Mazima nilikuwa Mark. Itakuwa kuna bifu la wawili hawa. Lakini huyu akaja akamjibu, kwa hiyo unataka usemeje labda mchumba Flora? Lakini huyu Flora akaja akamsema, hivi wewe mbwa unawashwa na nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, pesa tamu sana, Mungu aendelee kunipambania mimi mwanao. Lakini sasa mbona wote wamevaa vizuri ila dada Zuu kavaaje hapo? Akaweka emoji za kucheka. Manara ashakuwa chawa tayari. Lakini ila ZUCHU chefu ka sasa kavaa nini hapo? Hiyo ni stress ya mapenzi. Sasa Juma, mbona hujavaa sare jamani? Waswahili mtuache na uswahili wetu, watuache asali. Lakini familia inajua kuigiza mitandaoni, pesa watu bize kumaliza bando tu. Waswahili mtupu hao. Yaani da inauma sana. Wasafi mnaposti mnapotosha mashoga. Lakini huyu hapa jamani, shati tena sijui tisheti hiyo. Haya, mwezi Shabani kaka yangu Manara na kukoga mwezio. Familia mata hii jamani, familia inapenda shughuli. ZUCHU tupaja kama kuku bolibo asiyokomaa. Aha, ali hiki fanya ZUCHU safi sana. Lakini ZUCHU bana, una majibu safi sana. ZUCHU mbona kama nampa mtu meseji senti. ZUCHU ni mbona kama mtu anampa meseji senti. Yaani ZUCHU ni kama anamjibu mtu fulani hivi. Zuhura wewe ni kiboko. Zuhura wewe ni Mswahili wa Zanzibar. Hawakuwezi tu hawa Waswahili wa Tandale. Zanzibar ndo kuna Uswahili. Ona jibu alivyolijibu kitaalamu hapo. Nakapenda ka ZUCHU haka jamani. Mzee Ngenge, ZUCHU amevaa nini Mungu wangu? Lakini ZUCHU ni fundi jamani. ZUCHU hatari sana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.